Tupo na mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, mwanamama shupavu Comrade Almish. Leo tumeshiriki utekelezaji wa ilani ama mkutano maalum wa jimbo la Temeke, unazungumziaje?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mkutano umeenda vizuri. Mbunge wetu kama tulivyoona, Mheshimiwa Dorothy Kilavi amewasilisha ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vizuri, ameweka kila kipengele ambacho kimeweza kujitosheleza, na sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke tumeridhika na kazi anayoifanya. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ambaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kazi kubwa anayoifanya hususan wilaya yetu ya Temeke, kwa fedha nyingi ambazo amezileta kwenye manispaa yetu ya Temeke na usimamizi uliofanywa vizuri na Mheshimiwa DC wa wilaya yetu ya Temeke.
Tumeshuhudia utekelezaji huu wa ilani namna gani alivyouelezea kwa bashasha kabisa. Ukiwa kama mwanamama mwenzako amezungumza hivi, unaambiaje Watanzania?
Nawaambia Watanzania kwamba watuunge mkono kina mama. Kina mama tunaweza. Umeona kila kipengele alivyokuwa anakifafanua, anakielezea, na kweli ukienda kwenye uhalisia ametekeleza.
Unawaambiaje ukiwa kama mwenyekiti ndio msimamizi wa kila jumuiya, ndio msemaji mwenyekiti wao? Sasa unawaambiaje kwa sasa hivi fomu washaanza kuchukua fomu ngazi ya jumuiya, unawaambiaje Ngazi ya mashina na jumuiya wameshachukua?
Ngazi ya mashina? Sasa hivi tuna zoezi la uchukuaji wa fomu kwa maana uchaguzi wa ndani ya chama. Tumeanza ngazi ya mashina. Niwaombe viongozi wa ngazi ya mashina kusimamia uchaguzi huo, kwa sababu usimamizi huu uchaguzi huu ni dira ya uchaguzi mkuu kwa maana wa 2025. Tusimamie vikao vizuri, tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi ambao ni makini wakuja kukisimamia chama chetu na utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na tukikumbuka jana tu tarehe 8 Zanzibar, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua nembo ya sensa, na sensa hii itafanyika Agasti 23. Unawaambiaje wanatemeke na Watanzania kwa ujumla umuhimu wa kuhesabiwa katika sensa?
Kwanza nije kwenye mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mama huyu kwa kweli ni mama shupavu, anaupiga mwingi na watu wanashangaa kwa kazi zake nzuri ambazo anazifanya. Kwa hiyo Zanzibar tumeona jinsi gani alivyozindua ile nembo ya sensa. Sisi tunasema kwamba kama wilaya ya Temeke, wanatemeke tumejipanga, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuhamasishana ndani. Ndani kwanza waelewe maana ya sensa ni nini. Tukitoka nje kwa wananchi waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wengi wa sensa hii hawaielewi, hawajui faida yake. Kumbe mama anapotoa kuhesabiwa au juu ya sensa ni kwamba kupata bajeti ya nchi, ili sasa matumizi yale ya fedha yaje yatufikie kiuhakika kabisa kwenye kila mtaa, kila kata na kila jimbo. Mama anaupiga mwingi sana, alafu watu hawaamini macho yao. Watu hawaamini macho yao kwa jinsi gani anavyotekeleza ilani ya chama chetu. Ukiangalia kwenye maji, kwenye elimu, kwenye afya, yani kila kona, kwenye miundombinu ndo kabisa mama anavyopiga mwingi.
Kwenye miundombinu kabisa.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba watu wasishangae. Hao ndo akina mama, tuungeni mkono, tumuunge Mama Samia Suluhu Hassan mkono, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunampenda sana wilaya ya Temeke, tuko naye pamoja kuhakikisha kwamba hatutamwangusha hasa kwenye sensa hii.